Hii mradi ulianza kati ya serikali ya Uhuru Kenyatta, na namshukuru Bwana William Ruto ambaye pia alinichangia shilingi 30,000 tukifanya kesi kwa kukamilisha hii mradi. So kuna watu wanasema hapa porojo ati hii mradi ilianzia Mungati, vile alikuwa na Kenya Kwanza meeting Mungati, ni uongo. Shamba ya Nasawa ni shamba ya wananchi, tulipigania. Na hata niwaambie, ukisimama imara vile nimesimama straight namna hii, hakuna mwenye anaweza kupanda kwa mgongo. Mnajua hivyo? Kile nitaomba tu tuwe na uwazi. Watu wa Nasawa wajue nini inaendelea, watu wa Busia wajue nini inaendelea, watu wa Kenya wajue nini inaendelea. Mambo ya kushtuliwa na maneno si mzuri. Na contractor mwenye ameingia kwa hii kiwanja hakikisha kwamba anafanya kazi kulingana na contract yake. Kama una nia ya kuiba utaumia. Ufanye kazi na kila shilingi ya serikali ambayo unapata kuingia kwa hili shamba lazima ionekane imefanya kazi, kwa sababu saa zingine miradi kama hii inatumika kuibia wananchi. Huu mradi hautatumika kuibia mwananchi kama mimi ni seneta na nikiendelea kuwa seneta wenu. Sitapigana na nyangumi kule nje Nairobi, alafu hapa nyumbani niibiwe hapa, hapana. So kama wewe ni contractor umepewa kandarasi hii, tafadhali hakikisha kwamba unafanya kazi kulingana na vile inatakana. Mambo ya kufanya kazi bila plani ni kutafuta kuanguka. So mimi naomba tukitoka hapa tukae chini tupate plan ye ile engineering plan, lolos plan ya hii kitu, tujue kwamba hili shamba la ekari karibu 843 hili limepangiwa kutumika namna gani. Tusianza kujenga hapa alafu kesho EPZ inakuja inasema mtoe hii mliweka pale pabaya msongeshe kule. Hii shamba ilikuwa gazetted, the entire 843 acres ilikuwa gazetted as an EPZ zone. Sasa naona County Aggregation Park imewekwa hapa. What is the arrangement? So nataka hiyo irekebishwe. Sitaki kusikia kwamba serikali kuu inafanya kazi hapa na serikali ndogo pia inakuja inasema hiyo kazi sisi ndio tulifanya, alafu pesa wananchi inaibiwa. Kwa hiyo confusion. Tunataka proper plan, tujue mpaka ziko wapi ndio tuende mbele. Nyama ni tamu, lakini mtu akikuwekea sumu itakuua. Unaelewa? So sisi tunaomba hiyo plan ya hili shamba itolewe, ifanywe public participation, watu wakubaliane kama industrial park, county aggregation park itakuwa hapa na EPZ itakuwa hapa, iwe vizuri kwa sheria, map ichorwe ndio tujue kwamba pande hii ni county government, pande hii ni national government. Lakini ndio kuna mayengera abantu kakorwa zirimu ni sibande marako sina kwenya kama.